Twende katika kitabu cha Ezra. Ezra nabii huyo, waliokuwa wakitoka uhamisho wakirudi Yerusalemu pamoja na Nehemia, walikuwa uhamishoni Babeli, lakini hawakumwacha Mungu na hawakuacha kutangaza injili ya Yesu na hawakuacha kudai watu kutoka ndani ya vifungo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ezra chapter 8 from verse 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapa penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka, na kutafuta kwake njia iliyonyoka. Hiyo ni breakthrough kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumenena na mfalme tukinena, mkono wa Mungu ujuu ya watu wote wamtafutao, huwatendea mema, bali uwezo wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao Mungu. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali, akatujibu, akatutakabali. Maana yake alijibu maombi yao. The same chapter verse 30. Ndipo tukasafiri toka mtoni Ahava siku ya 12 ya mwezi wa kwanza ili kwenda Yerusalemu, na mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nasi, akatuokoa na mkono wa adui na mtu mwenye kutuvizia njiani. Tukafika Yerusalemu, tukakaa huko muda wa siku 3. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno kufunga si jambo la sasa. Waliotutangulia walifunga. Ndiyo maana Yesu akasema katika Mathayo chapter 17 verse 21, mambo mengine hayatatoka pasipo kufunga na kuomba. Mambo mengine hayatatoka katika maisha yetu bila kufunga na kuomba. Yesu aliongea maneno haya. Hili ni kanisa wakiwa kule Babeli, walikuwa watumwa uhamishoni, na wakawa wanajua Mungu anaweza. Na Biblia inasema walipotaka kurudi Yerusalemu, maana walikuwa na mali nyingi sana, na wakawa na familia zao, na wakawa na wao wenyewe. Lakini Biblia inasema Ezra akawafundisha, akawaamuru waombe.
Njema, mtoto wa Mungu, kama wewe hufungi na kuomba, hakuna mahali unaenda. Sitakuficha mtoto wangu, sitakuficha katika jina la Yesu Kristo, sitakuficha. Wewe ni mteule wa Mungu. Bila maombi watu wameanza vitu, watu wanatamani kufanya vitu katika maisha yao, watu wanatamani kufanya mambo katika ndoa zao, watu wanatamani kufanya mambo katika ujana wao, watu wanatamani kufanya mambo katika ndoa zao na kazi zao na biashara zao, lakini wanapoanza hakuna mahali wanaenda, kwa sababu hawamuhusishi Mungu. Hakuna mahali wanaenda. Kumbuka shetani yuko. Ujue mteule wa Mungu, mtoto wa Mungu, shetani yuko na yeye yuko kinyume na wewe kabisa. Hiyo ndiyo kazi yake. Hatuombi sisi tupigana, pana, tunamwomba Mungu ili Mungu atupiganie yeye mwenyewe. Tunamwomba Mungu ili Mungu apigane kwa niaba yako na kwa niaba yangu. Ope Yesu makofi kwa jina la Yesu Kristo. Watu wameinuka kufanya maendeleo bila kumhusisha Mungu, wamekwama. Watu wameanzisha mambo na yakakwama. Ninayo habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama watu wasiomjua Mungu, maana tuna tabia ya kufanya vitu bila kuomba. Ikitangaza kuomba, hiyo sio sehemu yako, ni ya wengine. Ikitangaza ni kujinyima, unasema hiyo ni sehemu isiyo yangu, unaihepa. Lakini nakwambia hakuna mahali utaenda, hakuna hata mwaka utaisha, itafika Desemba, hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Matthew chapter 7 verse 7. Ombeni nanyi mtapewa. Kitu kinachotangulia ni kuomba na kinachofuata ni kupewa. Tunatamani vitu vingi sana kwa Mungu atupe. Mioyo yetu imejaa mahitaji wewe. Ndoa zetu zimejaa mahitaji wewe. Tumejaa mahitaji kweli kweli. Kwa biashara kuna mahitaji, kazini kuna mahitaji, kila mahali, kila pembe zote za maisha yako umejaa mahitaji, lakini hujajua jinsi ya kutatua. Hujajua jinsi ya kutatua. Tunapotangaza kufunga na kuomba, unaona hiyo ndio wengine. Hapana, inahusu wewe. Biblia inasema Ezra akaamuru na wote wakajinyenyekesha mbele za Mungu aliye hai, kisha wakaomba njia kutoka kwa Mungu awape njia iliyonyoka. Wakaomba kwake Mungu, yani Mungu awape njia iliyonyoka kwa ajili yao wenyewe na kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali walizo nazo. Wakaomba njia. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi hauwezi kupatikana bila kuomba. Walipoomba na kufunga, Mungu aliwaachilia kuongozwa na Mungu. Namba 1, walipofunga na kuomba, Mungu aliwaachilia ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipofunga na kuomba, Mungu aliwaachilia breakthrough, upenyo katika maisha yao, vitu vya Muhimu sana. Huwezi kupokea breakthrough bila kumwambia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba ndio itasababisha breakthrough. Ulinzi wa Mungu hauji hivi hivi. Tunajifundisha kwa haya maandiko. Ulinzi wa Mungu, kuongozwa na Mungu hakuji hivi hivi.
Baada ya kufunga watu hawa, Mungu aliwaachilia kuongozwa na Mungu.
Number 1.
Number 2, Mungu akawaachilia ulinzi.
Wacha nisikimbie. Unajua ukiongozwa na Mungu lazima atafungua njia. Unajua wana wa Israeli Mungu alitembea pamoja nao.
Mungu aliwaongoza wana wa Israeli. Lile wingu ilikuwa ni mfano wa Mungu. Lile wingu lilibadilika mchana.